Ama kweli ukistajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Leo hii bana, acha nikuletee countdown ya watu 10 ambao wenyewe walifunga ndoa za ajabu zaidi kuwahi kutokea hapa duniani. Yani hii hapa ni top 10 countdown ya watu waliofunga ndoa za ajabu zaidi kuwahi kutokea katika ulimwengu huu. Namba 10 ni mwamba akijulikana kama Amy Wolf. Yeye alifunga ndoa na roller coaster. Amy Wolf kutoka Marekani alioa roller coaster anayoipenda kwa miaka mingi. Alisema kwamba aliweza kujisikia furaha zaidi akiwa karibu na roller coaster hiyo, na alifanya sherehe ya ndoa ya kipekee ili kumsherehekea mpenzi wake wa chuma. Hii ni moja ya ndoa za ajabu zinazokashifiwa na wengi kama uhusiano wa kihisia na kitu cha kielektroniki. Namba 9 alikuwepo David ambaye yeye alifunga ndoa na doli ya plastiki. David ni mwanaume kutoka nchini Marekani ambaye yeye alioa doli la plastiki aina ya vionekano vya kimapenzi. Alidai kuwa alikuwa na mahusiano bora na doli hilo kuliko na mwanamke wa kawaida. Aliandika blog akielezea jinsi anavyohusiana na doli lake katika maisha yake ya kila siku, huku akisema kuwa alikuwa na furaha na hakuhitaji kuanzisha uhusiano na mtu mwingine. Namba 8 alikuwepo Liu Yi. Huyu yeye alijioa mwenyewe. Liu Yi, raia wa China, alijioa mwenyewe mwaka 2006. Aliamua kufanya hivyo kwa sababu ya kutokuwa na imani na uhusiano wa kimapenzi na watu wengine. Alionyesha picha yake mwenyewe na akaifanya sherehe ya harusi kama mwanamke, na alijivunia kuionyesha dunia heshima ya kujikubali. Hii ilivutia wengi kwa sababu ya uamuzi wa kipekee wa kumhusu mtu mwingine. Namba 7 yuko Sally 900. Yeye alifunga ndoa na muhusika wa kichezeo cha video. Sal 900 ni raia wa Japani ambaye alioa muhusika wa mchezo wa video wa Love Plus aliyeitwa Nene Anegasaki. Hii ilifanyika baada ya Sal 900 kuwa na uhusiano wa kimapenzi na muhusika huyu wa kidigitali kwa miezi mingi. Aliandaa sherehe ya ndoa na kuhudhuriwa na watu wengi, ambapo alifanya kila kitu cha kipekee, akajivunia ndoa hiyo ya kidigitali. Namba 6 yuko Erika Eiffel. Huyu alifunga ndoa na mnara wa Eiffel. Erika Eiffel ni mwanaharakati kutoka nchini Marekani ambaye alioa mnara maarufu wa Eiffel huko Paris mwaka 2007. Alisema kuwa aliishi na uhusiano wa kihisia na mnara huo kwa miaka mingi na kwamba alijivunia kumuita mume wake. Hii ni moja ya ndoa za ajabu zinazohusisha vitu vya kihistoria na za kipekee kabisa kuwahi kutokea katika ulimwengu huu. Namba 5 yuko Pascal Selic. Yeye alifunga ndoa na blanketi lake. Pascal Selic, msanii kutoka nchini Uingereza, alioa blanketi lake pendwa. Alisema kuwa blanketi hili limemsaidia katika nyakati ngumu za maisha na alijivunia sana kuwa na uhusiano wa kihisia na kitu hichi cha kawaida. Ndoa hii ilishangaza wengi kwa sababu ya uhusiano wa kipekee na kitu cha maishani. Namba 4 yuko Akihiko Kondo. Yeye alifunga ndoa na hologram. Akihiko Kondo kutoka nchini Japani, yeye alioa hologram ya Hatsune Miku, muhusika maarufu wa muziki wa kidigitali. Alifunga ndoa na hologram hiyo ya mrembo wa sauti, akieleza kuwa alikuwa na hisia za kimapenzi na mwimbaji huyo wa sauti ya kompyuta. Sherehe ya ndoa ilifanyika katika jiji la Tokyo na iliwavutia watu wengi kwa ubunifu wake wa kielektroniki. Namba 3 yuko Sharon Tendler ambaye yeye alifunga ndoa na dolphin. Sharon Tendler kutoka nchini Uingereza alioa dolphin aitwaye Cindy. Alifanya sherehe ya ndoa kwenye mji wa Eilat nchini Israeli akisema kuwa alijisikia kuwa na uhusiano wa karibu na dolphin huyo. Aliamini kwamba Cindy alikuwa soulmate wake na hiyo ilikuwa ni ishara ya mapenzi ya kweli kati yao, hata kama alikuwa ni mnyama wa baharini. Namba 2 yuko Charles Manson. Yeye alifunga ndoa akiwa gerezani. Charles Manson ni mfungwa maarufu na kiongozi wa kundi la wahalifu lililojulikana kama Manson Family. Alioa Afton Elaine Barton mwaka 2014 akiwa gerezani. Afton alijiunga na Manson akiwa na miaka 19 na alijivunia kumchagua kama mme wake.
Ndoa hii ilijulikana kwa sababu ya uhusiano wake na historia mbaya ya Manson, ambaye alikuwa na tuhuma za mauaji mengi na kudai kuwa alikuwa na ushawishi mkubwa kwa wafuasi wake. Namba moja inashikiliwa na Kala Kaiwi. Yeye alifunga ndoa akiwa amebadilika kimwili kupita kiasi. Kala Kaiwi, mtaalamu wa kubadilisha mwili kutoka Hawaii, alifunga ndoa na mwili wake mwenyewe. Hii ilikuwa ni ndoa ya kipekee ambapo Kala alikuwa amebadilika kimwili kwa kutumia upasuaji mbalimbali na alama za ajabu za mwili. Aliamini kuwa alijikubali na kujivunia mwili wake ambao ulikuwa na alama nyingi za kubadilisha sura. Ndoa hii ilikusanya mijadala mingi kuhusu mapenzi, hisia na utamaduni wa kubadilika kwa mwili. Ndoa hizi ni za ajabu sana kuwahi kutokea katika ulimwengu huu, lakini zinaonyesha mitazamo tofauti ya uhusiano na mapenzi, huku baadhi zikiwakera na kuzua mjadala mkubwa kuhusu jamii na tamaduni mbalimbali. Call me Van C. Van Kroman, the one and the only blue boy all the way from DodomaLeo Digital, the Eastern and Central African finest. Uwe na wakati mwema mpaka wakati mwingine. Peace out.